Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Islam na Watanzania wote, nirudie kutafasiri maamkizi niliyoyatanguliza. Nimesema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu nyote. Kwa tafsiri yake kwa Kiarabu kile sasa ni Kiswahili. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi kama Watanzania, Watanzania wote ni ndugu. Kuna udugu wa kitaifa, kuna udugu wa kiimani na kuna udugu wa damu. Udugu wa kitaifa, sintokuwa tayari kumkuta Mtanzania mwenzangu popote anadhulumiwa, anaonewa. Kwa kudhulumiwa na mimi Mtanzania napita naunga mkono ushenzi yule anaodhulumiwa Mtanzania mwenzangu. Takuwa ni mtu wa hovyo na wa ajabu sana. Lazima nisimame nioneshe uzalendo ndani ya nafsi yangu. Sitokubali. Udugu wa kitaifa huo. Kuna udugu wa pili, ni udugu wa kiimani. Sintokuwa tayari kuona Muislamu mwenzangu anadhalilishwa na kuvunjiwa heshima na kufanywa kama kapu la chooni, kopo la chooni. Sintokubali. Huo ni udugu wa kiimani. Udugu wa kidamu ni wa ule wa ndugu, mama mdogo, mama mkubwa, kaka, mjomba, dada, shangazi. Ule nao ni lazima usimame uhakikishe ndugu yako wa damu asidhulumiwe, uweze kumhami na kumkinga mpaka ajisikie kweli nina kaka, nina dada, japo kwa ndugu wengine ni wajinga tu katika familia hizi. Yeye akishapata vimaisha visenti vya mawazo, alikuwa anavaa yebo yebo, Mungu akamjalia akajua kuvaa raba nzuri, akavaa kiatu kizuri, travota nzuri, jinsi black akaivaa akapendeza. Wengine huwa wanadharau mpaka ndugu zao, anazungumza maneno ya kijinga, anasema ni mimi na mke wangu na watoto. Sasa sisi wengine tunaosoma dini tunaona dini haitufundishi hayo. Lakini udugu wa kitaifa ni udugu mkubwa sana na ndio uzalendo. Ndio udugu mkubwa sana na ndio uzalendo. Nakumbuka siku moja nilikuwa Kenya, mji mmoja unaitwa Malindi. Alikamatwa, tulikuwa tumekwenda kuhubiri dini. Nataka nikwambie ni udugu wa kitaifa. Baada ya kuhubiri dini tukaambiwa kuna Mtanzania amekamatwa, yuko hapa, ana siku ya pili. Wakatuambia wale Wakenya wenzake waliokuwa naye. Nikawauliza, mimi Mtanzania aliyekamatwa jambazi au anauza kokeni au ni nani? Wakasema hapana, kwa jinsi tunavyoona ameonewa. Mimi nikamwambia wenzangu twendeni. Wakaniambia wenzangu inakuhusu. Nikamwambia twendeni, ni Mtanzania. Twendeni tukajue Mtanzania mwenzetu amefanya kosa gani. Malindi hapo Kenya. Tukaenda tukakuta tatizo alikuwa kwa yule Mtanzania. Tukapambana, tukapambana, tukapambana na tukatoa pesa shilingi 8,000 ya Kenya. Ni sawa na laki na kitu ya Tanzania kwa sasa hivi. Yule Mtanzania akatoka, bahati mbaya akawa amenyang'anywa pesa zake zote alikuwa nazo chache za kula, sio hela nyingi, na alikuwa amechoka, hana chochote. Wenzangu wakaniambia bwana tuachane nao. Nikamwambia siachani naye, ni Mtanzania. Tena angalia baya zaidi, yule bwana alikuwa ni Mkristo. Wakaniambia achana naye, nikamwambia simuachi, huyu ni Mtanzania na mimi Mtanzania, tuna udugu wa kitaifa. Mbona Wakenya walimuweka ndani bila kujali huyu ni Mtanzania au ni Mwafrika mwenzao? Waliangalia Ukenya na Utanzania. Nikamwambia huyu ni Mtanzania. Yule bwana nakumbuka nilimwambia mimi naishi Mombasa kwa muda, nimekuja kuhubiri dini hapa Malindi. Kutoka Malindi mpaka Mombasa ni distance ndefu kidogo, kama hapa inaweza kuwa, kama sikosei, inaweza kuwa na Mlandizi hivyo hivyo, au Mlandizi inaweza kuwa ni mbali sana kama Chalinze pale. Yule bwana akaniambia, bwana naona kama vile nitakamatwa tena, naomba tu nauli mimi nirudi Tanzania.
Nikamwambia nakukatisha basi Tahmedi na nitakupa hela ya kula. Tukamkatia Tahmedi, tukampa na shilingi 1500 ya kula njiani kutoka pale, 1500 Kenya money, sawa na 30,000 mpaka Tanzania. Yule bwana alitushukuru sana, tulipeana namba tukakutana tena Tanzania, alifurahi sana. Sasa huo ni udugu wa kitaifa. Sasa nataka leo nimzungumze mzee Joseph Sinde Warioba. Huyu mzee hatuwezi tukaacha maneno yake akapita, ni maneno ya unafiki. Na Warioba ni mtu mnafiki, kaeni naye makini sana wa Tanzania. Warioba ni mnafiki, yeye ndio alianzisha vuguvugu la katiba mpya, kama mnakumbuka wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Ni yeye Warioba. Na akataka kutengeneza mtandao, Warioba kutengeneza mtandao kwamba katiba iende kama anavyotaka yeye. Kazi aliyokuwa amepewa na Rais Kikwete wakati ule, yeye kama mwenyekiti wa katiba atembee na tume yake, kamati yake alikuwa imeundwa ya kuhoji wa Tanzania. Sasa yeye akataka kujifanya kuwa ni mwenyekiti na yeye ndio msemaji na mawazo yake ndio yawe sahihi kuliko wa Tanzania. Nataka kwanza mumjue Joseph Sinde Warioba. Mumjue vizuri. Imekwenda. Naomba mnielewe kwanza wa Tanzania. Siyasemi haya kwa chuki na mtu. Nazungumzia uhalisia. Warioba unajizalilisha, unavunja heshima yako. Wastaafu nchi wako wengi. Wako kina mzee Cleopa Msuya. Angalia wale wazee wanavyoishi. Wana heshima ndani na nje. Ni wazee wastaarabu sana. Uwezo ukajua kama Cleopa Msuya yupo. Yuko kimya kabisa. Wapo mawaziri mkuu wastaafu Salim Ahmed Salim. Mpaka leo yuko kimya kabisa. Huwezi kumsikia kama yupo. Toka alivyokosa urais wakati wa Jakaya, sijamsikia mzee Salim Ahmed Salim. Ule ndio staarabu na ndio binadamu anatakiwa wawe vile. Wako kina Frederick Sumaye. Sumaye alisikika wakati wa kutaka tu urais alivyoingia Chadema. Baada ya kutoka Chadema, Sumaye ametulia zake, anaendelea kula pensheni yake ya waziri mkuu. Muda wake ulishakwisha. Alifanya mema yake Watanzania wakamshukuru na mabaya yake Watanzania wakamwachia yeye. Ndivyo hivyo viongozi wanatakiwa wawe. Mzee Warioba huyu wakati wa Kikwete ndo aliandaa ile, bahati mbaya katiba ile ikawa imeshindikana. Haikupatikana baada ya wapinzani kutokukubaliana na wenzao wa CCM, wakatoka wakaliacha bunge likabaki na watu wa chama kimoja. Na ndipo wakaandaa kitu kinaitwa Ukawa, Umoja wa Katiba ya Wananchi. Baada ya hapo tukaenda, mzee Warioba akawa anatumia kigoda cha Mwalimu Nyerere. Nasema mumkumbuke. Akaacha malengo ya kigoda kile, ikawa kazi yake kubwa ni kujadili serikali ya mzee Jakaya Kikwete na kujadili masuala muhimu ya kinchi ambayo sio kazi yake yeye Warioba. Yeye alikuwa ni waziri mkuu. Alikuwa yeye na mzee Butiku ndio walikuwa meza moja. Kila kukawa kukicha, jukwaa la Mwalimu anaanzisha fitina, nani na fitina. Huyu si ndio Warioba. Na mimi najua nyuma na watu, sio yeye. Waswahili wanasema ukimwona mbwa kapanda mti mtafute aliyempandisha. Kawaida mbwa sio kupanda mti. Warioba na watu. Anaambiwa akaseme tu ili mzee tusikie. Lakini mimi nasema sio nasema kama mwanasiasa. Mimi no, sio mwanasiasa. Mimi ni Muislamu, ni mhubiri wa dini yangu, ni Mtanzania. Nasema kama Mtanzania. Kuna maneno nitayasema kama Mtanzania na kuna kipindi nitasema kama Muislamu. Imani yangu inanituma nini? Joseph Sinde Warioba, huyu mzee ana matatizo makubwa. Na kama mtu mwangalia kwa makini wa Tanzania, huyu mzee kinachomsumbua ni roho mbaya na husda. Hahitaji watu fulani waongoze nchi, anataka mtu fulani ndio aongoze nchi. Lakini mamlaka haya anatoa ni Mungu. Warioba baba, muda wako umekwisha. Uliyofanya katika nchi wewe mengi mabaya na yapo mazuri. Warioba, wakati wako ulikuwa waziri mkuu wewe. Nchi ilikuwa haina kitu, ulishindwa kuinua uchumi wa nchi. Wewe si mwanasheria? Mbona ulishindwa kutengeneza sheria bora wakati wa Mwalimu? Watu walikuwa wasemi. Mbona kumshauri Mwalimu? Kama kipindi cha udikteta na watu kuto kusema na watu kuwa kimya. Sasa hivi watu wanasema. Wakati wa Nyerere nani aliinua mdomo wake kusema? Na wewe si ndio ulikuwa waziri mkuu? Na sulibariki yote yale.
Leo hii Warioba unasema nini tena? Acheni nyinyi wazee, mnazeeka vibaya. Warioba wakati wa Nyerere wa Tanzania walikuwa hawezi kusema chochote. Wewe wakati ulikuwa ukiwa waziri mkuu unatembea na vingola. Ukuona kama ni mateso tena wakati ule Tanzania wana njaa. Tumefikia kufulia nguo majani ya miti ya mipapai. Shule tunakwenda tumevaa tairi za trekta. Matairi yale yanakatwa kama kiatu, unatengenezewa kanda mbili ndio unavaa. Kaptula hiyo hiyo moja ukienda shule ukirudi unafua, unapiga pasi ya mkaa, unaweka ndani. Warioba umesahau hayo wakati wako wewe. Uliwafanyia nini Watanzania? Aliyekuja kuwasaidia Watanzania ni waziri mkuu Salim Ahmed Salim. Alipokwenda kusini akakuta watu wamevaa magunia. Yule mzee aliumia, akarudi mbio kwa mwalimu akamwambia mzee, hapana. Hapana, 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 hapana. Watu wako jehanamu. Na baada ya kuja Mwinyi ndio watu tukaanza kuvaa. Mara unamwona mtu amevaa kajinsi, mara kavaa suti, mara mtu kavaa t-shirt, mara mitumba hiyo. Watu wakajua kukoga na kuchana nywele. Mbona ukuyasema hayo wakati wa Mwalimu kama ulikuwa ni mkweli, wewe mtetezi wa wanyonge? Haya mambo yote unayoyasema wewe na Mwalimu mlikuwa nayo. Lakini Watanzania hawawezi kumlaani Mwalimu kwa sababu yako mema aliyofanya Nyerere. Hatuwezi kusema Nyerere alifanya mabaya matupu. Na yeye Mwalimu alikiri kwamba mabaya yangu niachieni, yako mema aliyofanya Mwalimu. Mbona kusema? Warioba wakati wa mzee Magufuli hatukukuona kusema kama kweli unashauri kwa dhati au kusema kitu. Mungu akamchukua Magufuli, kaja Rais Samia, ndio unajifanya kusimamishwa kichwa kama kobla. Oh, mimi nasema hiki, oh hiki. Warioba, muogope Mungu, wewe mzee si mzalendo, ni muongo. Na mimi niwaambie Watanzania, msifikiri Warioba anaichukia CCM. Warioba hachukii CCM, wala haichukii serikali. Warioba anachukia watu walioko ndani ya CCM, ana chuki zake binafsi. Yaani huu ndio ukweli. Warioba ana chuki binafsi na baadhi ya watu. Yaani tunakueleza ukweli, ukweli kutoka ndani ya moyo. Wewe mzee si mkweli, ni mchonganishi, ni ndumila kuwili, unakula huku na huku. Wewe ni kiongozi mkubwa ndani ya nchi. Waziri mkuu si mtu mdogo, ni mtu wa tatu katika serikali. Kama unaona kweli serikali ya Samia Suluhu Hassan ina matatizo, kuna mambo unayaona yalizishi katika nchi, wewe ni mtu wa kushika simu kumuomba Rais Samia Suluhu Hassan appointment. Milango iko wazi. Yaani muda wote ukipiga simu yako rais anapokea. Wewe ni mtu mkubwa. Naomba nije mama hapo Ikulu. Utakwenda, utakaa na rais, utamweleza yanayokela, utampa miongozo ya kiutawala, utashauri, utatoa njia. Mimi binafsi ndio najua hivyo. Lakini wewe hutumii njia hiyo. Unatumia njia ya kutuhumu serikali ya mwenzio. Sasa umemkuta Rais Samia, makamu wa rais Philip Mpango, waziri mkuu, IGP na viongozi wengine wote wakuu wa idara za usalama ni waungwana. Wanakuangalia tu wanasema mzee anazeeka vibaya. Ukweli ni huo. Wewe kwenye kamati za chama chako cha Mapinduzi unaingia. Wewe ni comrade bwana. Umeshindwa kushauri kule kwenye chama na serikali mpaka uje uianike serikali hadharani. Uone kwamba wewe mzee ni mtu mbaya sana, mtu akikuona atasema ni mwema, ni mtu mbaya sana, umejaa na chuki na husda na roho mbaya na kisokolo kwinyo. Mimi nawaambia ukweli tu. Mimi nazungumza ukweli. Yaani huwa sina tabia ya kuficha ficha. Maneno uliyotoa juzi ni maneno mabaya, hayawezi yakapita. Umesema kwamba mzee Joseph Sinde Warioba, jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya usalama vimeingizwa kwenye siasa. Hivi kweli polisi wameingia kwenye siasa? Lini uliwahi kumkuta polisi amevaa uniform ya CCM? Kama sio kutaka kuvunja heshima ya jeshi la polisi. Lini ulimkuta polisi kavaa jezi ya CCM?
Mpaka useme wana ushirikiano. Kama mauaji ni kweli yametokea, mimi siwezi kuunga mkono mauaji. Nasema hata mimi kweli inaumiza, inauma, lakini aliyeua siwezi kusema kwamba ni agizo la CCM au la serikali au la IGP au ni maneno yako ya kufeli. Kwani wakati wa Nyerere walikuwa watu hawafi? Walikuwa hawafi, tena walikufa sana. Sema vyombo vya habari vilikuwa hakuna kama hivi leo. Na masuala ya kufa kwenye siasa, ndugu zangu wa Tanzania, mimi nakuelezeni kweli. Ndio maana nchi ikiingia kwenye uchaguzi inakuwa stand by. Vyombo vyote vya ulinzi vinakuwa stand by. Kwa sababu ni kipindi kibaya sana. Kuna maadui wanavizia penyeza ya kwao. Kuna wanafiki ndani ya nchi wanataka wafanye ya kwao. Kwa serikali inakuwa makini kuwamulika wale. Swala la kufa watu wawili watatu ni swala baya kweli, hakuna anayekubaliana. Lakini ni sawa na mpira kuchezwa bila lafu. Hivi kuna mpira unaweza kuchezwa bila lafu au bila kuzidi hata kidogo? Hujui siasa Warioba? Mbona unajifanya kama huyajui haya? Ni nchi gani ya Afrika inaweza kufanya uchaguzi pasipo watu? Hebu niambieni, ni nchi gani? Tumeona hapo Zimbabwe wakati ule Morgan Tsvangirai kulikuwa na upinzani wa dhati, watu walikufa. Na Morgan alipigwa siku moja mpaka akavimba uso. Tumeona hapa Uganda kwa Dr. Besigye wakati ule. Besigye paka aliwahi kumwagiwa gesi ya nani ya machozi usoni akapigwa nani, akaenda kutibiwa Nairobi. Tumeona hapo Uganda kwa mtoto Bebe Cool, Bebe Cool, huyu msanii kavunjwa paka miguu yeye, unasema hapa kuna udikteta. Tumeona Rwanda Kigali, watu paka kesho wako jela. Sisemi na Tanzania iwe hivyo. Tumombe Mungu atuepushe tusifike huko. Sisi wote ni wamoja, wala hakuna kiongozi mwenye roho wa madaraka nchi hii kwamba anataka yatawale maisha wala. CCM kiteua mtu kugombea urais ni miaka 10 tu, anakuja mwingine. Chadema kiteua labda ni miaka 10, atajaribu mwingine. Kwa hiyo sisi Tanzania siasa zetu sio za kuuana, lakini masuala ya kupoteza maisha watu wawili watatu haya hayapi na hayakuanza leo. Kama mnasahau, kila utawala unaokuja kwenye kampeni lazima watu wafe. Wakati wa Kikwete mbona watu walikufa? Wakati wa Magufuli watu walipoteza maisha. Wakati wa Nyerere hali kadhalika. Kwa nini hamtaki kuwa kweli? Mnataka mumlaumu tu Samia, serikali yake ionekane mbovu, aionekane Rais Samia kashindwa. Acheni fitina, kuwafitinisha polisi na Watanzania, ili Watanzania waonekane kwamba adui yetu hapa ni polisi. Na labda niseme tu kiukweli, kiuhalisia, hivi kwa akili ya kawaida, hata mimi Mwaipopo au wewe Warioba ungekuwa ndio rais au ndio kiongozi wa CCM jamani, hivi ungekubali kuachia utawala hivi kienyeji? Yaani nazungumza kwa dhati kutoka ndani ya moyo. Kama ndani ya Chadema mwenyekiti wa demokrasia Eka Mbowe hakubali kuachia uwenyekiti ovyo ovyo. Zitto Kabwe aliwahi kutaka wenyekiti akamwambia kaa pembeni. Marehemu Chacha wangu alitaka wenyekiti akaambiwa kaa pembeni, Mungu akamchukua. Nazungumza kuonyesha kwamba mamlaka huwa hayapewi hivi. Ukiona mtu anakuachia kiti cha mamlaka yake, ameshazidiwa maji yako shingoni. Duniani kote, kwa hasa nchi za Kiafrika, labda nchi za Ulaya na Marekani, watu ambao wameshaendelea siku nyingi hawahitaji mamlaka kwa kutengeneza uchumi wao na jamaa zao. Afrika yoyote ukiona mtu anakuachia kiti njoo ukae, ujue hali imeshafikia pagumu mno mno mno. Rais wa wapi hapa, sijui wapi nchi gani hapa, yule anaitwa Yahya Jammeh, tena alikuwa ni Muislamu, mpaka leo ni Muislamu safi, Gambia kama sikosei ile. Yahya Jammeh yeye alikuwa anatembea na msahafu na bakola na tasbihi yake kila anakokwenda. Nataka nikupe mfano wa utawala. Kafanya uchaguzi na kampeni zake, akatangazwa umeshindwa. Mkuu wake wa majeshi akamwambia, mzee unatoka, ukitoka tutaishije na bado vijana sisi? Usitoke, kaa tutakulinda. Jammeh akasema mimi sitoki kweli Ikulu. Utoki, toka sitoki.
ECOWAS ikapeleka jeshi. Ikaambia tunakutoa kwa mabavu sasa. Alivyoona hivyo mkuu wa majeshi akamwambia basi bwana ondoka. Akaondoka. Hebu angalia kiwango hicho. Mugabe hapa ameng'ang'ania nchi mpaka amezeeka, anasinzia, anataka kuanguka. Kwa nataka nikwambie kakaangu au niwaambie Watanzania, msifikiri hata kama ni mimi Mwaipopo nimepata neema ya kupata urais wa nchi hii, wallahi kunitoa itakuwa shughuli. Sitoki. Jana kwambieni kabisa, wala msipoteze muda. Sitoki. Sitoki. Naingia Ikulu nga, nitakwambieni mlango wa kuingilia nimeuona, wa kutokea siuoni. Hata ukichukia hivyo ndio hivyo hivyo, ukitaka sitoki. Nikuachie neema ya Ikulu, nitakuwa na akili sawa sawa mimi. Kwa hiyo msitake kuona CCM ni watu wakaidi ni haki yao. Walisha time. Museveni alisema yeye ni kotapini ya basikeli, inaingia kwa nyundo inatoka kwa nyundo. Fanyeni mtakavyoweza, alisema yatoki. Alishakataa toki. Alisema atafia kwenye kikiti. Acha CCM, hata nyinyi Chadema, Kafu, ACT, Mungu akujalie mkaipata serikali, kuja kutoka ni shughuli. Hamtoki. Utatoka mtawala, lakini chama kitabaki kile kile, kwa sababu mpo cheni. Duniani ndivyo uongozi ulivyo. Gaddafi tumemwona hapo kafanya mambo mengi ya kheri, lakini aliwaambia mimi sitoki. Mimi sitoki. Na alikuwa anasali sala tano, lakini kwenye utawala alisema mimi sitoki. Kaja kutolewa na mataifa ya nje. Tena wamemuua, wamemdhulumu mzee wa watu. Wamemuua, wamemdhulumu. Na yeye alikuwa anawadanganya watu ni demokrasia. Na ndio maana Waarabu wakasema hapa hakuna demokrasia, hapa kuna usultani na ufalme. Khalas. Nchi za Kiarabu kinua mdomo tu ni kuuawa. Sasa sisi huku tunadanganya demokrasia. Inaweza kuwa demokrasia ya kweli ya kubadilisha mtu, sio chama. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, nataka nikuelezeni maneno ya mzee Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu wakati wa Julius Kambarage Nyerere. Maneno ameyazungumza ni ya hovyo. Kwa Tanzania binafsi, mimi kama Mwaipopo siyaungi mkono, na mtu yote mwenye akili timamu hawezi kuunga mkono. Ni maneno ya chuki, ya husda na ya kufeli. Ni maneno ya chuki na husda na kufeli. Mzee Warioba, unapata staili zako zote zote. Kama ulishindwa kutetea Tanzania na Watanzania ukiwa ndani ya madaraka, ulikuwa na uwezo wa kumwambia mwalimu toa ili fanya ili basi, sababu ulikuwa bado kijana wakati ule. Utaweza leo hii mzee Warioba, umeshakuwa na miaka karibuni 90? Utaweza baba? Wewe unatafuta uadui tu na watu. Acha kudanganya watu, acha kudanganya watu. Na kiukweli mnawachonganisha watu. Mambo ya kuuawa na kutekana. Jana nilikuwa naangalia news kwenye simu yangu ya mkononi. Nimemwona RPC wa jiji la Dar es Salaam. Nimemwona kwa macho yangu. Anasema amewakamata watu waliotaka kumteka yule bwana nani pale Mbezi. Na ile gari ile ile imekamatwa. Na wamekamatwa wale wale waliotaka kumteka yule bwana nani pale, wakamfunga pingu, wakakimbia, ikabaki pingu. Asa maskini ya Mungu. Na watu walisema serikali ndio inateka watu, polisi ndio wanateka watu. Aya, kiko wapi? Si kila tunaloliona ni dola ndio inafanya. Kuna watu wanataka watuchonganishe hii nchi. Mimi nakwambieni, tuweni makini sana. Makini sana. Aya, leo hii nimeona kwenye mitandao inazunguka sana. Jamaa mmoja anapiga kelele kwa anajirekodi, natekwa, natekwa. Sasa nikajiuliza hivi, mtu anayetekwa atapata nafasi ya kusema natekwa? Polisi hasa. Lakini watu wakawahi kufika pale, hey, jamani jamani, leta vitambulisho. Yule mama akaonyesha kitambulisho, mimi ni askari.
Tamko limetolewa leo na msemaji wa polisi Misime yule makao makuu ya polisi Dodoma. Anasema ni kweli walikuwa polisi wameenda kumkamata mtu na wamejifahamisha na vitambulisho wametoa. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania imekuwa kama fashion fulani. Sasa imekuwa mtu hata kama ameenda kukamatwa kisheria nimetekwa. Kafanya uhalifu wake wewe mimi nimetekwa. Hapana. Mimi ile ya kule, lile tukio la kule kwa ule jamaa bonge ule mwenye tumbo kubwa alikuwa anataka anakamatwa anajiita si polisi ingia. Kwa kweli hata mimi binafsi nilitilia mashaka nikasema wasi askari. Askari hawezi kukamata kwa staili hiyo. Hata siku moja, hata siku moja. Hawezi akaja askari kwa staili hiyo, uongo. Hata siku moja, hata siku moja. Hata dakika moja. Niliwaambia hata wenzangu kwamba jamaa watakamatwa tu. Hawa ni raia. Hawa ni raia. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, nimetaka kulisema hili jambo la muhimu. Maneno ya Joseph Sinde Warioba si maneno ya mtu mwenye busara. Tufike sehemu tujitafakari. Hii nchi ni yetu wote, sio mali ya CCM wala ya Chadema wala ya Kafu wala ya ACT. Ni mali ya Watanzania wote wenye dini zote, wenye makabila yote. Tuna haki ya kuishauri serikali kuipa nini tunachotaka, tunachohisi kwamba ni kizuri. Na serikali ya Tanzania ni serikali sikivu sana. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba Watanzania kweli makini sana Warioba. Nafikiri anazeeka vibaya. Na niseme nimekuwa nikipigiwa simu kuhusu huduma zetu za afya na kuhusu mafuta yetu. Labda nizungumze na hili kidogo mnielewe. Kwanza, katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevihalamisha ni ushirikina. Katika vitu Mungu amevikataza, ndugu zangu wa Tanzania, ni ushirikina. Sasa ushirikina ni nini? Unajua tunaposema ushirikina watu wengi hawajui maskini. Si Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu hawajui ushirikina. Watu wengi wanafikiri kutumia dawa ya mitishamba ni ushirikina. Kumbe hata yeye zile dawa anazokula anapewa hospitali kule ni mitishamba, lakini hajui kwa sababu anapewa na mtu kafunga tai shingoni anazungumza Kiingereza. Yeye kwa akili yake washirikina ni watu wanazungumza Kiswahili tu. Mtu akijua Kizungu hawezi kujua ushirikina. Ndio akili nyingi za Waafrika. Kumbe shiriki hata mzungu anaweza kaifanya, Mwarabu anaweza akawa mshirikina, Mwafrika anaweza akawa, Msomali anaweza akawa, mtu yeyote anaweza kuwa mshirikina na mtu yeyote anaweza kuwa mcha Mungu. Shiriki ni jambo kubwa sana, lina maana nyingi na pana mno mno, tukianza sasa hatuwezi kuimaliza. Na shiriki ni dhambi mbaya sana, kama ukifa nayo haina msamaha, na Mungu atukinge na tulinde na ushirikina. Sasa watu wengi hawajui shiriki ni nini. Jamani, kula dawa ya mitishamba sio ushirikina. Madam una uhakika hii dawa ni ya mitishamba, sio ushirikina. Ushirikina ni kutokuwa na imani na yakini na lile analotaka Mungu, ni sehemu tu ya ushirikina. Mfano, wewe umeugua, baada ya kuugua unaenda kwa mganga wa kishirikina, anakupigia ramli. Ramli ni shiriki. 590 Qur'ani imekataza kujua ghaibu, haifai. Ila umekwenda kwa tabibu wa miti, kaambia bwana, mimi naumwa hivi na hivi na hivi, hii dawa nenda ukanywe ikakoge. Sio shiriki. Sio shiriki. Sio shiriki. Kuna watu wamelogwa, wamefungiwa mambo yao na maisha yao hayaendi. Unakwenda kwa tabibu, anakwambia tumia hiki na hiki na hiki, Mungu atakufanyia wepesi, huku unatumia dawa kuimwomba Mungu. Ile dawa ni sababu, sio shiriki. Kwa Tanzania na Waislamu wenzangu, haya mambo yanataka uwezo mkubwa sana wa uelewa. Ushirikina ina maana umeshakubali kwamba Mungu hana uwezo, ndio maana ushirikina, hana uwezo. Sasa ile kutumia dawa ni system, ni mifumo maalum aliyoileta Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu akawapa watu akili na maarifa ya kusoma, wakawa madaktari, wakawa mainjinia. Ndio maana yake. Ukisema basi tukae tu tuache tu Mungu atakayeugua aombewe tu, hapana, sio dini.
Kwa sababu sisi Waislamu Mtume amesema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Sasa utaipataje dawa bila kusoma na kufanya utafiti wa kiakili, wa kisayansi? Kwa hiyo watu waijue shirki ni nini. Shirki ni pana. Shirki nyingine ni kuyakinisha kwamba Mungu ana mshirika wake, yeye mwenyewe hawezi, nayo ni shirki. Kunywa dawa, kula dawa ukitegemea kwamba dawa hii naitumia, mponyaji ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sio mponyaji ya Rabbi, lakini nakunywa iwe sababu ya mimi kupona. Hiyo itakuwa sahihi. Sasa ndugu zangu, watu wengi wana masuala ya kishirikina na watu wengi wanalogwa tu. Wala usijifanye tu kwamba wewe sijui una nani una nani ulogwi, unalogeka vizuri tu. Kama mtume wa Mungu alilogwa, Nabii Musa alipambana na wachawi mpaka alitetemeka. Wewe nani kwa Mungu? Wewe nani? Watu waliologwa au waliofanywa uchawi au mashetani ya kichawi, dalili zao ni hizi. Wajitambue kwa waliko. Kwanza ni kupata maradhi yasiyotibika. Yaani mtu anaugua maradhi kama ya hospitali. Na tunaposema uchawi usifikiri utakuwa na dawa, utakuwa na maradhi ya aina yake, ni kama ya hospitali tu. Lakini yanakuwa hayatibiki. Kila ukienda kutibiwa hospitali uponi. Maumivu makali ya kichwa, mgongo, macho kutokuona mbali, moyo kwenda mbio, kusikia mwili unapata ganzi, mwili unachemka, kusikia upande mmoja kama unataka kuparalyze, kukosa nguvu za kiume, kuwa na hasira sana. Sawa sawa, Kuwa na hasira sana. Sawa sawa jamani, Ukipata pesa haikai, ukitafuta pesa unapata pesa lakini haikai. Au kutafuta kazi upati kazi. Ukizaa watoto wanakufa. Mtoto wa kike upati mimba. Ukipata mimba inatoka, huolewi, kazi unaziniwa tu. Ndoto unaota za kutisha. Ukifanya biashara haitoki. Yaani kila unachofanya kiendi. Ulikuwa na maendeleo yanarudi nyuma. Unaona? Hizi zote ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani. Sasa bahati nzuri kwetu sisi hatupigi ramli. Ukitupigia simu unatueleza tu matatizo hayo. Kwanza la kwanza tutakupatia mafuta matukufu. Haya naita mafuta matukufu kwa sababu hii ni zeituni pure ambayo inatoka Palestine. Utaipaka usiku na mchana, na uko mti wake ambao umesagwa utachoma, utajipiga moshi wake kama vile unajifikiza udi au bani yule. Una manukato mazuri kama rudi vile. Kwa kweli hakuna shetani atakaye kufuata wala kukusogelea. Hakuna shetani atakaye kufuata wala kukusogelea. Na kama kuna mtu anakuloga, utashangaa tu anakuja kukuomba samahani. Mwili wako utakaa vizuri kabisa. Na nimalize niseme kuna watu wana maradhi mengine kama vile sukari, vidonda vya tumbo, presha, tezi dume. Haya maradhi ni magumu sana na ni mazito. Wazungu wanajifanya wameshindwa kupata ufumbuzi wake, lakini wameshaupata, ila hawataki, wanajua ni mtaji kwao. Wakikutibu haya, wao watapata wapi hela? Wakikutibu haya, wao watapata wapi pesa? Kwa ni tatizo. Kwa hiyo ni tatizo. Sasa kama una matatizo ndio yasema, wewe tupigie simu kokote uliko. Tutakutumia huduma yetu. Ukiwa nje tumia, tunakutumia kwa kutumia DHL. Ukiwa ndani ya nchi tunakutumia hata kutumia mabasi. Ukiwa nje ya nchi tupigie kwa WhatsApp, hatufungi data. Ukiwa ndani ya nchi tupigie kwa namba ya kawaida. Message hatujibu. Sio kwamba tujibu kwa kiburi, hapana. Tunakuwa tuko busy na mambo mengine. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu. Acha kuhangaika, tuliza nafsi yako. Na kuna mambo mengine yanatoka kwa maombi tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu.
Yanatoka kwa maombi kumwomba Mwenyezi Mungu, na kuna utaratibu wake namna kumwomba Mungu, na kuna watu wake muhimu ambao nafsi zao zimekinai dunia wakimwelekea Mungu na kweli inakuwa. Kwa hiyo usipate shida kuhangaika kuamanika. Hebu tupigie simu, Mwenyezi Mungu atakupa pause na atakupa amani ya moyo inshallah. Tupigie simu, narudia, Mwenyezi Mungu atakupa pause na kukupa utulivu wa nafsi yako biidhnillah. Utafanikiwa yale unayotaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kuhusu tiba zetu, mimi niseme mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni channel bomba na utapata mambo mengi ya kila siku. Usiache kutuangalia. Niwatakie usiku mwema kwa wale mlioko nje ya Tanzania, mlioko Amerika, mlioko Tanzania, niwatakie maisha mazuri. Dada yangu pale Omani, Maskati, Mabela, Salala kule, nakupenda kwa ajili ya Mungu na Mungu akupe afya zaidi. Nimeongea na wewe, niambie unaendelea vizuri. Kaka yangu huko Uingereza hapo Kongole, nakupenda sana, bye bye Kongole, huko Uingereza hapo. Mdogo wangu huko Marekani huko, nakupenda kwa ajili ya Mungu. Nakupendeni sana. Nafurahi kwa kunifuatilia, endeleeni kufuatilia vipindi, tutaendelea kupeana elimu mbalimbali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.